Yes, Jumatatu tunakutana hapa kama ilivyo kawaida kwenye Face Off. Tutakuwa na wageni hapa tofauti tofauti, na asanteni sana kwa kuchagua Face Off ndani ya Cawabe Media. Leo niko na Headmaster. By the way, mwalimu headmaster ni mwalimu mkuu
Yes.
wa shule gani?
Sasa mimi sio mwalimu kama walimu wale.
Ni wewe ni kichwa kikuu.
Mimi ni kichwa kikuu. Headmaster, kichwa kikuu.
Headmaster. Ah, okay, kichwa kikuu.
Yes.
Karibu sana kwenye Face Off, brother.
Shukrani sana.
By the way, unafanya kazi nzuri sana kwenye tasnia ya burudani, kuchekesha watu, na nafurahi kuona progress yako.
Yes. Yes, shukrani sana.
Karibu sana, nipe mkono bwana, na hongera sana kwanza. Ah, bwana, uko vizuri.
Waambie watu uliwahi kuwa abiria wangu.
Bwana wewe, watu hawajui bwana, wewe Mwanza kule ulikuwa boda wangu bwana, nikitoka kazini.
Niwaishe kwenye michezo, nimechelewa kwenye kipindi.
Nimechelewa kwenye kipindi jamani. Wakati nafanya kazi Mwanza, headmaster alikuwa ananipeleka kwenye kazi zangu pale, bwana, nimewahi leo nikimbize huku twende. Kwa hiyo umetoka mbali brother.
Kabisa.
Na wakati ule na leo utofauti unauona kabisa.
Mkubwa sana. Mkubwa. Alafu ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu hatua sio moja.
Sahihi.
Ukijaribu kuziangalia ni hatua za mtu mzima zilizo nyingi na zinahitaji pongezi.
Sahihi.
Yeah.
Na sasa boda una leo unaojiwa na abiria wako. Kia Mungu. Takiwa tuamini. Umejifunza nini kwanza?
Nimejifunza kutokukata tamaa. Yaani popote ulipo ndoto yako una uwezo wa kuisimamia wewe bila kumsubiria mtu yoyote. Ndio kitu nimegundua.
Uliachaje boda mzee? Uliachaje kuendesha boda Mwanza na ukaja tena mjini mpaka leo kidogo sasa angalau sio mbaya?
Yes. Ilikuwa ni maamuzi yangu ya kwamba itafika point itabidi nikakitumikia kitu ambacho nakipenda. Unajua wengi hawajui, mimi babangu aliwahi kunitafutia hadi kazi ya kwenda kuendesha tunaita vile nini zile excavator zile. Yes, alinitafutia.
Kwani ulikuwa unaendeshaga hizo?
Mimi kanipeleka VETA. Yani baada ya mimi nimekomea form 5. Baada ya form 5 pale kuna majanga majanga nyumbani yalitokea, kwa hiyo ikabidi niweke elimu pembeni kwanza ili nipishe wadogo zangu waendelee. So baada ya mzee wangu kuanza kukaa sawa kidogo, nikiwa mimi naendesha endesha boda, akaamua yes, akaamua sasa kunitafutia nafasi ya kwenda kuendesha hizo excavator mgodini.
Toa watu maina pale unapeleka national ndio.
Mimi nilikataa. Na aliniuliza kwa nini unakataa wakati mshahara unaanzia 800,000. Kipindi cha mshahara ulikuwa unaanzia 800,000 kuendesha zile excavator.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia mzee, mimi ndoto yangu sio kuajiriwa, ni kujiajiri.
Ndio.
Lakini kipindi nilikuwa naogopa sana kumwambia mzee wangu kwamba eti ndoto yangu ni kufanya sanaa. Nilijua tu wazee wa Kikuli angeweza kupinga. Kwa hiyo nikawa namwambia mimi nitatoboa tu kwenye hii boda boda huko.
Ndio.
We huoni ila mimi naona. Akawa ananiangalia, mwanangu amekuaje huyu? Umeona?
Anaacha kazi kule, ana boda boda hapa anasema.
Yaani anakataa kabisa. Ananionyesha kuna mafao, si ukiendesha mshahara utapanda, si afu unapata nafasi unaweza ukafungua na biashara zako. Nikamwambia mzee, mimi huko siko nitafeli kwa sababu nitakuja siku ambako napopapenda. Kwa hiyo bahati nzuri mzee wangu ilimchukua muda kuelewa, ila baadaye akaelewa. Na alipokuja kuona movement zangu za kwenye sanaa, bado akawa na question, utapata pesa kweli? Lakini sasa hivi amekuwa shabiki yangu mkubwa sana.
Ah, sasa hivi amekuwa shabiki yako.
Sana, sana, na nafurahi sana. Kuna kauli moja ananiambiaga, napenda, unajua nilikuwa nadhani sanaa ni uhuni, ila wewe nakuona umesimama kwenye engo ya kuelimisha, napenda sana. Kwa hiyo mzee wangu amekuwa shabiki yangu mkubwa sana.
Sasa ukatokaje kule Mwanza, yani alikuleta mjini huko?
Mashindano ya Cheka Tu Comedy Search. Nilishiriki pale Mwanza katika wale washindi watatu wa mkoa nikapita. Kwa hiyo nikatumia nauli ya Cheka Tu kuja Dar. Nilipokanyaga Dar nikasema mtaniua, Dar sitoki.
Ukaja mjini.
Kwa hiyo nikaja mjini. Hiyo ndio ilikuwa safari yangu ya mimi kuja Dar es Salaam.
Baada ya kufika mjini kulikuwa na ugumu eh?
Mkubwa sana kuliko hata niliokuwa nao kwenye boda boda.
Really?
Sure.
Ilikuwaje?
Baada ya yale mashindano Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Frank Kaitira.
Mm.
Yule nimesoma naye shule ya msingi, kwa hiyo tulikuwa wakorofi sana.
Mm.
Tukatenganishwaga shule.
Na Frenki.
Ili ehe.
Ndio.
Kwa hiyo tukaachana darasa la 6.
Mm.
Mimi nikaa nimehamishwa nikapelekwa Mwanza. So baada ya yale mashindano nikakaa kwake.
Ndio.
Umeona? Yaani kila kitu alikuwa ananihudumia yeye.
Yeye. Ndio.
Ananiambia mwanangu, wewe fanya sanaa yako, mimi nataka usitoke da. Umeona? Nataka usitoke da, fanya sanaa yako.
Mm.
So nikaanza kufanya pale, ikafika point mwana akatoa pesa yake mfukoni akaniambia nakulipia kodi. Yeye kabisa.
Acha bwana.
Alitoa hela yake.
Yeye muda anafanya?
Yeye ni daktari.
Okay.
Yaani profession yake ni anesthesia.
Ndio.
Kwa hiyo akatoa hela yake mfukoni akanilipia chumba miezi Frenki miezi 3.
Frenki huyo.
Sawa.
Mnaonana?
Mimi ni mwanangu, yaani mimi ninavyokuambia kwamba tatizo la kiafya lolote lazima nimpigie yeye kwanza.
Mm.
Sio, unanielewa?
Ndio.
Ehe. So akanilipia miezi 3, baada ya miezi 3 alivyolipia miezi 3 akanipa baadhi ya vitu vya ndani, ilikuwa piano akanipa ya kutumia, kulikuwa kuna sofa zake akanipa, akaniambia, akanunulia mpaka na gesi na chakula akaweka ndani, akaniambia mwanangu, popote utakapokwama nishtue.
Mm. Wana watu kama kina Frenki ni wachache sana.
Wachache wachache sana.
Mm.
Kwa hiyo baada ya pale sasa, unajua kiwanaume huwezi kuwa unampigia simu mwana kila mara kila mara, na yeye babake akawa anaumwa, umeona.
Mm.
Kwa hiyo sasa pale mimi kwenye kujitafuta pale, baada ya ile pocket money alionipa ikaisha, alafu na show za Cheka Tu zikawa magumashi, hapo ndo nilipoteseka.
Mm. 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 Mm.
Na mbaya zaidi nilishiriki yale mashindano ya mara ya pili ya The Best Comedy Challenge.
Mm.
Nikaingia finali nikawa mshindi wa pili, ambao mshindi wa pili alikuwa anatakiwa apewe milioni 5.
Ndio.
Sasa ile hela ilichelewa kutoka.
Ndio.
Ile pressure iliyokuwa inanipata, sina pa kukopa. Yaani yoyote unayemwambia anakuona wewe ndo unatakiwa umkopeshe yeye. Kwa hiyo nadhani unaweza ukanielewa, mimi nishakaa airport pale nikalala njaa siku hizi
Airport.
airport. Siku hizi 2. Mimi nilikuwa na shoot maudhui, alafu naenda airport. Unajua pale airport kuna free wifi moja iko pale.
Mm, mm, mm.
Naenda kama naenda kupokea nani mtu amekuja mgeni, kumbe nimekaa na upload kazi.
Mgeni labda. Mm.
Sio, anaelewa vizuri?
Mm.
Yaani na shoot na edit alafu napanda airport. Nafika na export kazi alafu narudi. Nakaa 2 days sikula. Lakini katika hizo 2 days nitoka tena airport kutembea ili nije makumbusho kuja kudai hela yangu Cheka Tu. Sio, naelewa?
Ile milioni 5.
Ila sikufika makumbusho. Nakumbuka nilipokelewa hapa nani Tabata Lelini na mwanangu mmoja anaitwa JK.
Mm.
Smart J alianzisha msemo wa niite mbwa, nimekaa pale.
Mm.
Kanipokea pale. Huyo ndo tulikuwa tumekaa naye ghetto, tumelala naye njaa siku hizi. Kwa hiyo yeye tulipata 500, ikabidi aende akaombe hela kwa jamaa mmoja anaitwa Alex Fighter au Ngosha.
Mm.
Yule Ngosha ndo akatoa 5,000. Umeona? Ile 5,000 ndo yeye akaja kunipokea mimi nimefika pale Tabata Lelini. Ndo nikapanda daladala, akaninunulia mkate nikala. Tukaenda kudai hela. Tukapewa, tukamkuta tunayemdai na yeye hana hela.
Mm.
Ikabidi atupe.
Lakini hela ilikuwa imeshatoka tayari wanayo.
Kauli zilikuwa nyingi mpaka unashindwa kuamini kauli ipi ni sahihi.
Mm.
Kwa hiyo ikabaki tu kuamini hivyo kwamba kweli mwana hana hela. Kwa hiyo akatupa 10,000 10,000 tukarudi.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni moment ngumu sana, ngumu nyumbani, pressure. Mama ananiambia mwanangu, kama mambo yamekuwa magumu rudi.
Rudi.
Mzee naye akaniambia mwanangu, kama mambo yamekuwa magumu rudi.
Rudi nyumbani kupo.
Kwa hiyo ile pressure ikawa inanitafuna sana. Nikaangalia jinsi ya kuiondoa ile pressure. Nakumbuka kuna siku nilikaa, nilikuwa sina salio, sina kila kitu. Alafu nimeamka nina hasira. Unajua ukiwa huna hela hasira ni nyingi.
Mm, sawa.
Nimeamka nina hasira sana. Nikatuma tafadhali nipigie kwa mama. Imagine mimi ndio kijana wake ananitegemea, afu natuma tafadhali nipigie.
Mm.
Kanipigia. Sikuwa na kauli nyingi sana.
Zaidi ya kumpa kauli ya kishujaa, afu ngumu huwezi kumpa mzazi, ila niliamini ndio tiba. Nilimwambia mama, naomba unisikilize kitu kimoja. Siku kirudia kuniambia rudi huku utafute, nitakublock. Nitakuja kukutafuta siku nikijenga na kununua gari, ndio nitakutafuta. Kwa sababu unavyofanya hivi kila siku kunungunika unaniambia nirudi, ni kama unanipa laana usiyojua kama unanipa, na mafanikio yangu yatakuwa magumu. Akaguna, nikamwambia kama hauamini hata sasa hivi sema. Akaniambia basi mwanangu sitosema. Nikakata simu, nikatuma tafadhali nipigie kwa mzee, maana mimi wazazi wangu hawakai pamoja. Nikampa the same kauli hivyo hivyo. Wakakaa kimya. Na hisi walijiuliza huyu mtoto amekuaje, anawaza nini? Ila mimi nilifanya vile kupunguza pressure na yaona mafanikio kule, kwa sababu mimi ndio niko kwenye ile njia, ila niko kwenye mateso makubwa hapa. Kwa hiyo wazazi walinielewa, lakini licha ya kuwapa ile kauli bado niliendelea kuwapigia simu kwamba sina hela ya kula, wakanitumia. Kwa hiyo ile ilikuwa ni nyakati ngumu sana, kodi ikawa shida. Mshawekwa tunaita nini? Ile umeitwa yani wapangaji, pale nilikuwa nimepanga wapangaji 10 wamepanga pale. Kuna mwanangu ambaye alinionyeshaga chumba pale, ambaye ndio alikuwa kama kontawa wa pale sasa, ambaye anajuana na mwenye nyumba. Akanipigia simu, nimekimbia kodi, niko Riverside kwa mwanangu Gansley. Nimekaa pale, kanipigia simu. Oya, mwenye nyumba anasema upokee simu. Mimi najua naongea na yeye, kumbe ameita wapangaji wote. Kaweka pale. Sasa mimi najimaliza, namwambia bro, sio kwamba mimi sitaki, ila na yeye nimemtumia message, nimemwambia nivumilie, kuna hela nasubiria, sina hata pa kukopa kwa sababu hela hii niliyoshinda inanipa shida, haijatoka. Afu kila ninayemuomba hela ananiona mimi ndo na hela, ila nimeomba anivumilie ndani ya wiki 2 mpaka 3 kuna hela ndakuwa nimepata. Unazingua mwanangu, mimi ndo unajua hapa mimi ndo kama nakukingia kifua, angekuwa ameshakufukuza. Kumbe kaniweka loud pale, wapangaji wote wanasikia, alafu bado na yule mama kule amewekwa kwenye simu nyingine anasikiliza.
Wanasikia.
Umeona? Na hii siwe mama aliingiwa moyo wa ubinadamu, hakunitafuta kabisa, hakunitafuta. So nimekuja kuja kuelewa hii situation ilikuwaje, kwamba nimekuwaje loudspeaker baada ya kurudi pale, alafu yule mshikaji akakosana na mpangaji mmoja.
Mpangaji akayamwaga.
Alafu yule mpangaji alikuwa na mimba, si unajua wanawake. Akayamwaga. Urafiki gani huo? Mwenzio unakuja unamweka loudspeaker kwa wapangaji wote, kakukosea nini? Sijui nini. Kumbe mwana mimi najimaliza. Afu Mungu sio Asumani, nimeongea ile loudspeaker haikumaliza hata wiki haikuisha. Nimeenda kumtembelea mwanangu mmoja anaitwa Laxi. Yule Lax comedian. Nikapata simu inanihitaji tena, nilikuta DM. Nimekaa pale DM nikaangalia hivi, jamaa amenitumia message mpaka amenitukana, anaitwa Robi. Akaniambia acha ujinga, usio kazani kila anaye ku DM anawaza ujinga, wewe unajibu message za watu. Nikamwambia brother samahani. Akanitumia namba nikampigia, akaniambia naelewa, niliamua kufanyia hivyo ili unitafute kwa sababu najua kuna wakati watu wengine wanawatafuta kuwasumbua, kwa hiyo hata usijali mdogo wangu. Akaniunganisha deal ambayo tulienda kusaini na Gansley for the first time. Na sisi ndo makomedian wa kwanza Tanzania kusaini deal kwa signing fee.
Acha bwana. Yaani mna sign deal na signing fee mnalipwa juu.
Yes. Milioni 4.
Signing fee kwa kila mmoja. Wote.
Wote wawili milioni 4.
Okay.
Hiyo naiongelea kwa sababu kabla sijasaini vikao vya kukutana na bosi, kila tukikutana ni 50,000 50,000 kabla hatujasaini.
Ilikuwa ni deal gani hiyo?
Sio. Kabla hatuja saini tulikaa vikao kadhaa. Kwa hiyo tukatamani sisi wenyewe tuchelewe kusaini, sababu vikao vilikuwa vya kila siku 50,000 50,000.
Per diem za kutosha.
So nilipopata ile hela nikaenda nika clear. Alafu nikahama pale.
Nikahamia kwingine. Kwa hiyo yani ilikuwa kama vile Mungu ananipitisha kwenye jiko gumu sana, afu akanishika hivi akanitoa hivi.
Wakati gani comedy ukaanza kubadilisha maisha yako?
Haina muda mrefu. Hata kipindi nimeipata ile hela, kuna wakati pia nilirudi shimoni. Show Cheka Tu napeleka seti kali, ila viongozi wanapenda seti, kwenye lineup haupo.
Ya pale mna perform kwa performance inatokana na nini sasa?
Na material yako. Ehe. Unaenda una test, watu wanayapenda material, viongozi wanayapenda, kwenye lineup haupo.
Ya watakaopanda.
Haupo.
Na usipopanda
Haulipwi. Si umeelewa? Kwa hiyo nikarudi,
Wewe ulikuwa unajuaje kama ni kali kwamba hii nimepeleka ni kali?
unaenda kutesti mbele ya wenzio. Mko zaidi ya watu 80. Inatakiwa ipatikane cream ya watu 12 watakao perform. Kwa hiyo unaenda una test material, wale wenzio mwitikio wao ndio tafsiri ya material yako.
Ya material yako kama yako vizuri.
Yes, kwa hiyo
Kwenye testing unawafanya vizuri.
na unakuta hamna hata aliyenifikia hata mmoja. Ila
Selection inapotokea haupo.
haupo. Nikawa najiuliza hii vipi? Kwa pia kama binadamu ilikuwa inanitafuna sana.
Na uligundua shida inatokana na nini? Material sio makali sana ama muda wako ndio bado?
Mpaka leo sina jibu kwa sababu wakinipa stage time sikuwahi tunaita kufa jukwani. Cheka Tu mimi sijawahi kufa jukwani. Na katika performance zote ukiangalia kila show nisipo, yani lazima niwe tatu bora katika show ya siku hiyo. Haijalishi kuna nani yupo, sijui labda top ndo labda icon wa pale, ila lazima nimkalishe. Kwa hiyo nikawa najiuliza changamoto ni nini, kuna sehemu gani nakosea, ama sijatukana mtu.
Kuna mtu aliwahi kukuambia bwana, unajua inawezekana 1 2 3 kwenye timu?
Kauli moja ambayo naikumbuka, kiongozi wangu wa kipindi hicho pale Cheka Tu alikuwa anaitwa Clay, yule mdogo wake KOY yule. Aliwahi kunifuata akaniambia, Headmaster, naambiwa eti nakutenga na kubagua. Tuko Zoom pale, Zoom Extra kama unapajua. Ehe. Nikamwambia amekwambia nani? Akaniambia mimi nimeambiwa tu. Afu jamaa anaongea anasikitika. Akamwambia mimi mbona unitengi? Nilimjibu hivyo hivyo, labda ni maoni yao, lakini mimi naona ufanye unitengi. Siku moja tena nakumbuka tulikuwa kabla ya kufikia huko kwenye mashindano mwanzo, aliwahi kuja kwenye gari analia. Nahisi labda ndo zilikuwa sababu. Gari imekuja, kulikuwa Costa, tumo kwenye Costa kwenye mashindano ya Comedy Search, akapanda kwenye gari mle, akaingia akasema kauli moja, Headmaster, eti naambiwa mimi nakupendelea wewe. Mimi nimekupendelea nini Headmaster? Tulishawahi kuonana wapi? Jamaa anaongea huku analia.
Kwa pale kulikuwa kama na msukumo fulani hivi.
Yaani sikuwahi kuelewa. Anaongea analia. Anasema, sasa mbona analia? Afu akukomea pale, nadhani kama sijasahau alimtaja na Eliudi, kama sijasahau, mimi nawapendelea wewe na Eliudi. Si kama sijasahau kitu kama hicho. Mimi mwenyewe nilinama kwenye gari nililia. Mimi Cheka Tu bro, nimelia sana.
Pale Cheka Tu.
Nimelia sana. Hasa kwenye mashindano nimelia sana. Mimi Baba Levo ameniweka danger zone mara nyingi bila sababu. Yaani, sasa mbona katika wote tuliofanya shindano la siku ya leo nikikaunti hapa basi kama hamna watatu au wanne.
Unahisi kulikuwa na wivu ndani ya watu kwenye pale Cheka Tu?
Sielewi. Huo ndio ukweli, yaani sina jibu mpaka, ila nakumbuka mara ya mwisho kabisa tunaelekea finali, Baba Levo aliniambiaga, Headmaster usichukie, nilikuwa nakuweka danger zone ili uzidi kupambana. Ila kwenye gari Clay alisemaga, Baba Levo anasema mimi nakubeba. Baada ya mashindano siku ya finali ile nilifanya wonderful performance. Afu sikuingia top 5. Yaani hata walioko hapo top 5 Sio tu top 5, mpaka ukumbi ulishangaa baada ya kusema Headmaster pita mbele, Azaboy pita mbele, Boom pita mbele, Nox pita mbele. Mmeaga mashindano. Mimi na Azaboy tulifanya wonderful performance pale Mlimani City. Nahisi kama kuna mtu alitufunika kwenye usiku ule, kwenye ile raundi ya kwanza, labda Leonardo. Ila tulitoka. So baada ya kutoka pale tukiwa backstage, si tumekubali kwamba tumetoka. Umeona? Akaja kwanza alipita Koi anasema mambo gani haya? Wanatoa watu ambao wamefanya performance nzuri. Sasa tunashangaa kuna nini? Umeona? Tumekaa pale tushakubali. Zawadi zikapitishwa, zikaingia ndani ya mafriji, wakapewa zawadi za viwanja, zawadi za fedha. Akaja, alikuja Zembwela, akaja Baba Levo, akatuambia mtatusamee, ila si tulikuwa tunaona nyinyi ndio mlikuwa mnatakiwa kuendelea.
Sasa ni nani inasaidia nini?
Yani na wao like kama kuna mtu kawaambia hawa watoke.
Lakini mimi naamini nyinyi kwa mlifanya hata research, mlibaini nini kwenye mchakato mzima?
Sikutaka tena kujisumbua. Unajua mimi ni mtu ambaye huwa naamini likishatokea jambo limetokea, haliwezi kubadilika.
Limetokea. Sasa ulitoka kwa sababu tuna vitu vingi vya kuzungumza. Kwa nini ulitoka Cheka Tu ukaenda Watu Baki?
Kwanza ni amani ya moyo. Huo ndio ukweli. Unajua popote unapofanya kazi ukiwa hauna amani ya moyo hauwezi kufanya kazi kwa weledi. Baada ya kukaa muda nikajiridhisha, nikaona yes, sasa hivi inafaa. Acha ni move on kutoka Cheka Tu and then ni move in Watu Baki. Kwa nikaamua kwenda Watu Baki. Ila sababu
Na Watu Baki walikuwa sehemu ya Cheka Tu.
Zamani walikuwa sehemu kabla hata mimi sijaja Dar es Salaam. Yaani wao wamejitenga, mimi sijaja Dar es Salaam. Lakini pia stage time pia ilikuwa ni sababu kubwa ya mimi kutoka Cheka Tu, kwa sababu niko Dar es Salaam au nafanya sana ili nionekane.
Cheka Tu.
Kama sipati stage time, hakuna umuhimu wa mimi kuwepo pale. Na
Ambapo huku wakati unaondoka kwenda Watu Baki ulihakikishiwa stage time na uliona utapata.
Sikuhakikishiwa. Ila mimi kwa sababu wao pia wanaijua capacity yangu kwenye performance. So nilivyo approach viongozi hawakukataa kabisa. Wakanipa nafasi. Na nahisi ni sehemu ya product wanaifurahia sana kuwepo pale.
Kuwepo Watu Baki pale. Ukipanda jukwani unapata kiasi gani?
Wapi?
Si wapo Watu Baki, ukipanda tu jukwani.
Malipo ni siri.
Malipo ni siri.
Yes.
Na Cheka Tu ni zaidi ya Watu Baki.
Kwenye ngo gani?
Kwenye content, kwenye events na namna ambavyo hata prominence yenyewe.
Yani nguzo imara kabisa ya Cheka Tu kwa mimi ninavyoiona ni zao la vijana waliolitengeneza kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Hiyo ndio nguzo imara sana ya Cheka Tu. Na imetengeneza vijana ambao wana uwezo wa kujitegemea. Kwa sababu hata mimi nitakuwa mchoyo wa fadhila nisiposema pia baadhi ya mafunzo makubwa nimeyatoa Cheka Tu. Umeona? Na imenijenga.
Ndio.
Umeona? Lakini nguzo kubwa sana ya Watu Baki ni vipaji vya stand up comedy. Wanaandika sana pale. Yaani nakuhakikishia ukienda pale Cheka Tu ukachukua mchekeshaji wa Cheka Tu wa stand up comedy, ukaenda ukamdondosha mle Watu Baki wafanye show, hamna kijana wa Cheka Tu atakuwa namba moja pale.
Acha masiara.
Sure nakwambia.
Kwa hiyo Watu Baki soon ina take over unavyoiona.
Kabisa. Yaani tatizo moja tu la Watu Baki. Mimi niko Watu Baki. Tatizo moja tu la Watu Baki, exposure. Yaani hawajaiteka tu mitandao ya kijamii na jinsi ya kutumia, yes, na jinsi ya kutumia media.
Na wanapaswa kufanya hivyo.
Hilo tu ndo tatizo. Lakini pia vijana walioko Watu Baki wako wengi wamejiweka tu kwenye stand up comedy.
Kwenye stand up comedy.
So majukwaa ya stand up comedy ni machache.
Watu Baki nafanya show mara moja kwa mwezi. Kwa hiyo product yako mwezi mzima ni hii Moja.
Moja.
Sawa. Kwa hiyo unaweza ukaona huwezi kujicompete na mtu ambaye kila siku yuko sokoni.
Yeah. Nani ni icon wa Watu Baki?
Wengi. Wengi, yani kwa sababu labda kwa wenye ukisemea followers.
Labda yani mtu ukimtaja hivi unamuona kabisa, okay, huyu hapa Watu Baki.
Mi naweza nikasema namba moja ni Kipotoshi. Kwa sasa hivi icon ya Watu Baki. Sababu mimi siwezi kujiweka namba moja kwa kitu kimoja. Toka nimeanza kufanya show pale Watu Baki, ndio clip yangu ya kwanza hiyo uliyoiangalia muda nimefika hapa ndio imeruka ya kwanza leo. Miaka hii manake ndo zinaanza.
Miwili.
Siwezi kujipa icon kwa clip moja, wala siwezi kuambia audience mimi nachekesha sana, hawajaiona kazi yangu. Kwa hiyo the way zinavyoenda zinapostiwa sasa, kuna miezi 6 mbele, afu then nitarudi kuambia yes, huku kwa sasa hivi pia tunaongea kama tulikuwa tunaongea kwenye clip, tunaongea na huku sasa.
Ni kweli kwamba Koi Mzungu ndio godfather kwenye comedy?
Sio kweli. Sio kweli. Koi Mzungu mimi naweza nikampa maua yake kwenye kuifanya comedy, stand up comedy kuisambaza Tanzania. Kaisambaza yani. Yani kafanya Tanzania nzima tuone kuna kitu kinaitwa stand up comedy na kina thamani. Hiyo lazima tumpe maua yake. Haijalishi labda alisapotiwa na kina Diamond, lakini nani alibeba wazo kuu na akasimama mbele alikuwa ni Koi. Kwa hiyo hiyo kwa mimi nampa namba moja kabisa, nasema Koi ndo ameisambaza stand up comedy Tanzania. Umeona?
Bado stand up comedy haifanyi vizuri sana ukilinganisha na mataifa kama Kenya ambao wanaonekana wanafanya vizuri sana kwenye stand up comedy. Shida ya stand up comedy hapa kwetu ni nini?
Mazoea. Kwanza ni jukwaa ambalo wasiposimama vizuri walioamua kuyashikilia haya majukwaa yatakufa. Sababu show haiuzi tiketi kwa sababu audience anapenda kuja kwenye show. Ila show inauza tiketi kwa sababu mimi na wewe hayo tunajuana. Kwa hiyo unaweza ukaona humtengenezi shabiki wa kweli, ila unamtengeneza mshikaji wako ambao kesho mkikosana haji kwenye show. Si umenielewa? Kumbe kulikuwa kuna haja ya kutengeneza audience ambayo iipende kabisa comedy, stand up comedy. Na unapoitangaza show, watu wanunue ticket kwa ajili ya show, wasinunue ticket kwa sababu wana namba yako ya simu. Yes.
Na content wise ya kile kinachokwenda kuzungumzwa na kufanywa pale kwenye majukwaa, unaiona iko sawa sawa?
Somehow. Somehow, kwa sababu wengi sasa hivi hawaandiki. Unaweza ukafuatilia show hata 20 ukakuta hakuna stand up comedian amepiga callback. Nikisema callback, si unanielewa?
Nakuelewa.
Huo ni ufundi wa uandishi kwenye stand up comedy. Ukitaja nani Tanzania anapiga callback, Deo. Kwa nchi nzima tuna mtu mmoja ndo anafanya stand up comedy ambaye anaweza akapiga callback. Si unaona growth yake iko down. Tulikuwa tunatakiwa tu na kina Deo 50, 100 wenye uwezo wa kufanya callback. Kumbe watu wamejikita sio tena kwenye kufanya stand up comedy ambayo yenye uandishi ndani yake, ila wamejikita kwenye kumzungumzia mtu. Yaani hayo nikikukuta pale, wewe ndo unakuwa topic yangu. Nakuona umekaa hapo eh. Afu mbaya zaidi, it's better akuongelee lakini kwenye engo ambayo iko nzuri. Anaweza akawa negative, yani anahusisha yani vitu Machafu.
Negative. Mambo fulani hivi.
Umeelewa? Unanipa hela, mimi mwanaume mwenzio unamaanisha nini? Nadhani mnaziona hizo clip. Unamaanisha nini? Wewe na usiku huu. Sasa sio stand up.
Stand up ni jukwaa la ucheshi ambalo linamhitaji mchekeshaji awasilishe ucheshi wake, lakini ndani yake kuwe na elimu ili mtazamaji akitoka anotice kitu.
Hiyo inahitaji watu wasome ama watu waandikiwe ama watu wafanye nini tuweze kuipata ucheshi ambao unaendana sawia na hadhira iliyopo na hata wanaotazama waenjoy kuja kuwatazama.
Stand up comedy na vitabu vimeandikwa na malejendi wa dunia. Lakini pia ni stand up comedy inakuhitaji uwe unafanya research sana ndio utaiandika vizuri. Lakini pia stand up comedy inakutaka muda wa kukaa chini na kuelewa, okay, hii inachekeshea hapa, ila hii haichekeshi.
Hivi kuna wakati utajua kabisa hii hapa haiwezi hii haichekeshi.
Sio kuna wakati utajua, unajua kabisa. Yaani Jumaa unapanda jukwani, unajua kabisa kwenye dakika zangu 7 punch nilizoandaa za kuchekesha zipo 5 strong. Kwenye hizi 5 zipo 3 wanatakiwa wapige hadi makofi. Zipo 2 natakiwa wacheke wapige makofi hadi washangilie. Kuna show unapanda unajua hapa Mungu anaenda tu kunisaidia. Sio, unaelewa? Kwa hiyo mtu akifanya uandishi, mtu mwenyewe alikaa kwenye show anasema, ah, unajua kuna mtu mwingine hacheki afanya, ah, sasa tunaiuza pabaya, tunaiuza kwenye matusi.
Yeah. Ngine si kuna wakati siangalii sana, unasema mtu atatukana, mtu ataongelea kitu ambacho wewe mwenyewe unaitazama unaona aibu.
Umeona mbaya. Mtu unaogopa sasa kuja na mzazi wako.
Yeah.
Kwa sababu muda wote atatoka tusi. Unaelewa? Umekaa na mzazi wako wa kike, afu inatoka tusi. Wewe unamwangaliaje mzazi wako? Kumbe tulikuwa tuna room ya kufanya research before performance. Kumbe viongozi wana room ya kuzuia performance za design hii.
Nani ambaye unamwangalia zaidi wakati mwingine utatumia muda wako mwingi kuangalia kama kufuatilia comedy zake?
Deogratias pamoja na MCA Trick. Unamjua MCA Trick?
Namfahamu wa Kenya.
Deogratias, MCA Trick na Katt Williams. Mimi nikishaandika lazima nirudi nikae niangalie clip zangu zote ambazo nishawahi kufanya show, nimwangalie Deo pia show zake, nimwangalie Katt Williams show kadhaa, nimwangalie MCA Trick show yake moja. Na yani MCA Trick siangaliage show zake nyingi, moja ile aliyosema kwa nini viongozi wa bara la Afrika wanang'ang'ania madarakani. Akasema ni kulingana na nature ya bara lenyewe. Ushawahi kuiona hiyo show?
Niliona hiyo.
Sasa mimi ile show ndo nakaga naangalia MCA Trick. Alikuwa na utulivu gani jukwaani kipindi anaelezea? Alifanyaje? Callback aliziwekaje? Okay. Nikirudi kwa Deo, Deo ni mwalimu wangu kabisa yani. Okay, Deo, okay. Ai, aliongea kitu hapa afu tena ameja kukirudia huku callback hiyo. Afu audience, okay. Afu ni mtu anatembea na topic moja. Yaani sio ameongelea miwani, amemaliza miwani hujakaa sawa ameongelea ua. Afu kiangalia linki ya miwani na ua haipo. Ila yeye akisema anaongelea ua na haongelei ua lote, anaongelea sehemu ya ua zaidi ya dakika 20. Huo ni genius ambao unatakiwa ujifunze kutoka kwake.
Na that is the best.
Yes. Na ndio stand up comedy inavyotaka.
Utajuaje ukiwa pale jukwani kwenye stand up comedy kwamba hapa sasa sichekeshi?
Hawacheki watu. Hawacheki. Alafu kwanza wanaanza kukuonea huruma. Ukiona audience imekaa hivi. Hivi. Au hivi.
Hapo tushachoka sasa.
Yaani hapo ujue unakula hela ya muandaaji.
Bora utoke.
Yaani unakula hela ya muandaaji bila kuwa haki yako.
Na jukwani unatakiwa mtumie dakika ngapi?
Uwezo wako na ratiba ya platform husika. Kama ni show yako, alafu umeandaa special, hiyo inatakiwa ianzie lisali moja. Hiyo ni special au tunaita album. Kama ni show ya watu, itategemeana mmepanga nao ratiba vipi. Dakika 2, 5, 7, 10.
Lisaa ni wewe sasa.
Mchekeshaji gani hapa Tanzania ambaye kwako pia akipanda jukwani unajua kabisa hapa lazima tunaua leo?
Wapo wengi, Leonardo moja wapo. Anaandika sana yule jamaa Leonardo. Lakini kuna dogo mmoja yuko watu baki pale. Anaitwa Letkama na MC Kevi. Wanaandika sana, lakini pia na Deo. Hao yaani hao ni watu ambao wakipanda nasema yes, kwanza ninaifeel stand up comedy. Yaani hata kama mimi si perform, wakiwa wana perform mimi mwenyewe natulia. Nasema kuna kitu hapa lazima nijifunze. Ukimwona Leonardo ana utulivu sana jukwani, unamuona yuko deep sana kwenye kuandika. Ukiona Deo akija unaona yuko deep sana kwenye kutembea na vitu. Yupo deep sana Deo kwenye kufanya pia body language. Deo ni mbaya sana kwenye body language. Unamuona MC Kevi yani hana utulivu jukwani wa kutulia sehemu moja, ila unamuona ni mtu ambaye anajua kufanya research. Let kama unamuona ni aina ya ma stand up comedian wachache sana tulionao Tanzania wenye uwezo wa kuongea slow ila ni high punch.
Asma ni mchekeshaji mzuri?
Asmani?
Asma.
Asma. Kwa sasa sidhani kama Asma anachekesha.
Anafanya nini?
Nadhani anafanya lifestyle. Ila nyuma hapo alikuwa stand up comedian mzuri. Ila kwa sasa hivi naona like anafanya lifestyle. Sijajua nyewe media mmemweka kwenye kategori ipi.
Mimi sijui, nakuuliza wewe.
Kwa mimi ninavyomuona sasa hivi anafanya lifestyle.
Kwa wewe unavyoona.
Yeah.
Ukiachana na stand up comedy, sasa hivi mitandaoni watu wanachekesha wengi sana. Oh, unaona wanachekesha kweli mtandaoni?
Wapo wanaochekesha, wapo wanaoaibisha. Sio wote wanaochekesha.
Upendi type gani ya content ambazo ukiangalia mtandao unasema hii haichekeshi, anapoteza muda?
Za kukaa uchi sipendi.
Watu gani wanakaa uchi?
Wote wote, unajua.
Wawe wanaume au wanawake?
Yes. Sipendi, yani sipendi kabisa. Sawa, hata kama content yako inahitaji labda mwanamke awe kwenye kanga, lakini hakuna sababu ya kumwacha kwenye nguo ya ndani kabisa. Lakini hakuna sababu peji yako kila siku tuikute na hivyo hivyo tu vitu hivyo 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 hivyo. Inawezekana kweli kuna moja umeiwaza nani sio sumu. Ila kwa nini kila siku yani tukiscroll page yako bila mwanamke mwenye makalio makubwa huwezi? Sio, umeelewa? Yaani kwa nini? Kwa nini utukane? Kwa hivyo sipendi.
Hiyo kweli. Wachambuzi wa mchongo ulikufa?
Upo hai.
Hauna nguvu tena.
Unayo, ila tumemodify.
Kumodify ni kufanya?
Kuboresha.
Mmeboresha.
Yes, tumeboresha.
Kwenye mazingira gani?
Tumeboresha kwenye mazingira ya kwamba moja, tunaangalia mtazamaji ana tabia ya kukinai.
Yeah.
Ndio maana hata leo unaona tunafanya podcast, umeweka meza ya design hii na mic zimekaa hivi. Ila naamini ndani ya mwaka ukiendelea na podcast imekaa hivi, audience watachoka.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo utatakiwa ubadilishe screen, mtindo wa kudisplay picha, sijui ili huo utabadilisha mic, utazitafutia mtindo mwingine au utatafuta zingine.
Yeah. Yeah. Toi.
Yes, kwa hiyo na sisi ndio tulichokifanya kwamba tumegundua tukifanya hivyo hivyo the same same watu wataona hatuna ladha nyingine. Kwa hiyo tumeswitch. Tuko kwenye ule ule mfumo wa kuweka utani kwenye ukweli. Tunaendelea nao ila in form of story.
Okay.
Yes.
Gansel ni rafiki yako sana na mmetengeneza naye content na bado mnatengeneza content.
Sana. Yeah.
Anakuzidi kwenye nini?
Ganse labda weupe. Yeye mweupe kuliko mimi.
Kwenye term ya kutengeneza content?
Yuko vizuri. Kila mmoja kwenye ngo yake. Kwenye ana maudhui yake ambao kwa mfano mimi Ganse huwa namtem kama moja ya best ya ma content creator ambao wana idea za utofauti, ambao wanakopiwa sana.
Huwezi kuamini kuna nyie kuna ma comedian mnaona magiant ila wamekopi sana kwa Gunslay.
Eh.
Yaani mkipata muda kafuatilieni. Wamekopi sana sana. Kwa hiyo Gunslay ana uwezo wa kugenerate idea ambao ukasema huyu aliwaza nini? Tatizo lake ni moja tu. Ni mvivu.
Ya, ni mvivu eh?
Yule ni mvivu. Afu yeye mwenyewe anawahi kukichoka kitu chake.
Eh.
Anaweza kashuti nne anasema bana audience ukiendeleza hivi watachoka. Na mimi huwa namwambia kuna time usimsemee audience. Fanya mpaka audience yaone hapana, this is too much, badilisha. Ndio switch.
Content gani umeshawahi kufanya ilikuwa bora sana kwako?
Nyingi ila ya mama. Nimefanya content nyingi bora, ile kwa upande wangu ile ya mama anapigwa kofi na mke wangu. Ile kuna mimi mwenyewe nikiangaliaga lazima kuna namna machozi yananilenga. Sipendi kuona mwanamke akinyanyasika wala kuonewa wala kupigwa. Sipendi.
Nimeona umepata pesa eh?
Za mheshimiwa Msigwa.
Za mheshimiwa.
Yes.
Kwa maana ya content zako zinatoa elimu.
Yes.
Hiyo kwako unaipokeaje?
Kwa mikono miwili. In positive way.
Na ulitarajia kwamba inaweza ikawa hivyo?
Hapana. Sikutarajia. Yani ilikuwa surprise. Mimi nilikuwa nimekaa tu nyumbani na Laxi, tumekaa, ilikuwa nyumbani kwangu. Laxi alikuwa amekuja kunitembelea. Tunapiga story ndio naona comment ya mheshimiwa. Mwisho wa mwezi nenda Basata kachukue milioni 5. Serious? Kurasa page nani ujumbe ulikuwa mrefu.
Insta hiyo.
Instagram kwenye comment, hongera sana mdogo wangu, ananitaga mdogo wangu.
Okay, ndio.
Hongera sana mdogo wangu kwa upande uliochagua wa kutengeneza maudhui yenye kuielimisha jamii. Mungu akubariki sijui nini nini, afu mwisho kule nenda Basata mwisho wa mwezi milioni 5. Ili ni surprise sana kutambua kwamba kumbe serikali inajua ninachokifanya na inaona na inakithamini.
Na inaona.
Lakini pia nilichopenda zaidi, mimi ndo Mtanzania wa kwanza mtengeneza maudhui ya kuelimisha niliyepewa tuzo kutoka serikalini, tuzo ya kifedha, kabla ya tuzo yoyote toka nimeanza sanaa. Alafu hata akitokea wa pili wa uelimishaji, mimi tayari nimeshakuwa wa kwanza. Kwa vitabu vikiandikwa, mimi nitaandikwa wa kwanza
Sahihi. Una plan gani sasa baada ya kuwa umeona kazi yako imefika katika hatua hiyo?
kuendeleza vyote ambavyo nimevipanga vitimie, hasa kwenye nyanja ya uelimishaji. Ndio plani yangu kubwa.
Mnaigana sana eh? Kwenye comedy. Mtu akifanya kitu fulani akiwa mdogo mdogo, mtu anaenda anachukua anapita nayo. Hiyo ipo eh?
Kwa wengine, sio kwangu.
Lakini ipo.
Ipo kubwa sana.
Inasababishwa na nini?
Low thinking capacity na kutokufanya research.
Uvivu.
Yes. Kwa sababu kuna madogo wengi wadogo wadogo wanatengeneza content and then magiant wanachukua. Afu audience pale wanakuja kwenye comment, we noma, we noma. Yule dogo akilalamika atapokea jibu, fanya kazi, watakuja kukuona, we acha. Kumbe wanamuua yule, alikuwa na haki kabisa. Umeona? Kwa hiyo ni mtindo mbaya nisioupenda, kwa sababu kufanya vile ni kama kumnyang'anya mwenzio tonge, kitu ambacho ukinyang'anywa hata we tonge utajisikia vibaya sana.
Yeah. Sahi.
Yes.
Content gani umewahi kutengeneza haikuwa nzuri hata baadaye ukasema nimefanya kitu cha ovyo kabisa?
Kuna content moja nilifanya miaka kadhaa imepita ya Kikuria. Nilipokuja kukaa nasema hii ni akili yangu kweli? Nasema hapana, nikaishusha. Ile ilikuwa imeenda sana. Nikasema hapana, naweza nikakaaje na mamangu tunaongea, tunaangalia clip ya hivi.
Mm.
Takaje na dada zangu tunaangalia clip ya hivi, kwa sababu mimi dada zangu, kwa mfano kwa mama mimi nimezaliwa wa kiume peke yangu. Sasa kwa baba ndo wa kiume tuko wengi. Nakaaje na dada zangu tunaangalia clip zangu. Nikaona hii hamna hii, nikashusha.
Mm.
Yes.
Ukomedi unalipa?
Yes, unalipa. Ndio maana unaona hata Mheshimiwa Msigwa amenipa milioni 5.
Sasa hivi kidogo una hela.
Mungu anajalia.
Na gari unaendesha.
Najua kuendesha.
Hongera sana.
Shukrani sana.
Na kuna watu unawasaidiaje watu sasa kwa marafiki zako, watu wako karibu, watu wanaokuja kukuomba namna ya kuwapush?
Mimi na mtindo mmoja wa kusapoti.
Mm.
Na kipaji. Okay, una kipaji. Umeshaanza?
Mm.
Yes, nimeshaanza. Okay. Kwanza nakupa ushauri kama kuna haja ya kupewa ushauri. Pili, naweza nikakusogeza kwenye timu yangu, njoo tufanye kazi.
Mm.
Sasa usitegemee mimi nianze kukulipa.
Mm.
Hiyo ni kitu ambacho nishakataa. Ila mimi ninachokifanya kwenye timu yangu, sitaki wewe uonekane mfanyakazi wangu, sitaki. Sitaki wewe uonekane uko chini yangu, sitaki. Ila ninachotaka wewe ufanye kazi zako, ukifanya na kwangu nakupa nguvu ya kwenda mjini.
Mm.
Kwa watu wakikuona kwenye peji yangu ambayo ina followers wengi, wakikliki jina lako wakija, waje wakute pia kazi zako ambazo mimi simo.
Mm.
Ili dili inapokuja isije kwangu, ije kwako. Hela utakayoipata sitaki gawio. Labda useme na kununulia soda.
Mm. Hela yako kubwa uliyopata ni ipi kwenye kazi hii?
Kubwa kimtindo gani?
Ulioshika, yani kwamba hii hapa nitokana na kazi hii hela ni kubwa.
Nimeshika hela nyingi nyingi kidogo.
Kiasi gani? Ya kwanza ambayo ilikuwa ni kubwa.
Ya kwanza ndio ile ambayo nilikwambia.
Okay.
Ile ambayo ilikuwa milioni 4 tukagawana milioni mbili mbili.
Mm, mm.
Ile ilikuwa kubwa ya kwanza.
Umeshawahi kudhulumiwa kwenye kazi hapa?
Mara nyingi mimi nimedhulumiwa.
Na waliokudhulumu unawajua?
Na tunasalimiana. Na tunasalimiana kabisa kwa sababu naamini dunia haiwezi kwenda bila milima na mabonde.
Mm. Mm.
Na lazima uwe 7 mara 70 kwenye kusamehe.
Sahihi.
Kwa sababu sio kila adui unatakiwa umweke pembeni. Kuna adui mwingine unatakiwa uishi naye. Kuna siku ambayo haina rangi atakuokoa bila kujua kama yeye kakuokoa. Ile unatakiwa tuishi naye kwa tahadhari.
Mm.
Yes.
Kuna wakongwe ambao walikuwepo kwenye kazi kwa muda mrefu.
Yeah.
Unawaonaje kwenye game? Mmewakuta vijana mmekuja, wakongwe mmewakuta, lakini wao maendeleo yao unaonaje? Na ushirikiano wao upoje kwenu ninyi vijana?
Kiujumla mimi sijawachunguza sana wakongwe kuhusu maendeleo yao, ila wapo naona kwenye mitandao ya kijamii wakifanya vizuri, ila kuhusu maisha yao kiukweli siyajui kwa sababu bado pia sijapata bahati ya kufanya nao kazi.
Mm. Mm.
Mimi naita sijapata bahati, ila naamini nitaipata hiyo bahati. Na sio kwamba hatujuani, tunajuana, ila mimi ndio ninasema muda mimi kufanya kazi na mtu huyu bado.
Mm.
Nataka nikifanya naye kazi isiwe kazi kama ninazofanya kila siku, ionekane heshima ya mkongwe. Najua wakongwe lazima tuwaheshimu, haijalishi tunawazidi followers au nini, ila lazima kwenye kazi yako akipita umpe thamani.
Mm. Mm. Kuna hii dhana kwamba makomedian wengi hawana elimu, ni kweli?
Mbona wale ndo wanaongoza kwa elimu?
Eh.
Yawezekana kwenye idadi ya makomedian wasio na elimu mimi ndo nikawemo, ila wengi wana elimu.
Mm. Lakini mbona comedian mimi nawatazama katika mtazamo tofauti sana. Kuna namna ambavyo ukizungumza nao wengine capacity zao ziko chini sana za kufikiri. Unaweza ukawasiliana na siku moja nimetengeneza clip niliwaambia, nilikasirika sana. Unaweza ukamtafuta comedian, mfanye naye interview. Unaweza ukamtafuta comedian, kuna dili reaction namna ambavyo wanazungumza na watu ni tofauti sana, yani mpaka unawashangaa sana.
Ule ni ulimbukeni. Unajua tumeingia kwenye wimbi moja baya sana la kuhisi kwa kuwa wewe ni msanii na una followers, basi wewe ni binadamu bora kuliko wengine.
Mm. Mm.
Umesahau hata wale ambao wanakushika mkono umewazidi followers. Hawajataka kujiweka bora kuliko wewe, ila wameona kuna haja ya kukushika wewe ili uonekane bora. Yaani usije ukaignore mtu yoyote, msikilize. Kama kuna nafasi ya kumpa jibu ambalo litafaa mpe, kuliko kumuignore. Si umenielewa brother? Mimi nakupa mfano. Mimi ukiingia kwenye mitandao yangu ya kijamii kuna namba za simu pale. Napokeaga mimi. Napokea. Nikisikia wewe stori zako hazieleweki nakata simu.
Sahi.
Kuna mwingine anakupigia simu anakuambia hongera sana.
Sahi.
Kuna mwingine anakupigia simu anakuambia unaona ile content uliyoifanya? Next time ukishoot, shoot wazo la design hii. Unaona mimi kuna wakati napata material kutoka kwa audience.
Kutoka kwa hata kwenye comment unaweza ukapata wazo pia.
Na hawajanichoka sana. Yaani hata wewe nenda tu kwenye Instagram kaandike comedian gani au content creator gani Tanzania anaongoza kwa kupokea simu za mashabiki. Mimi nimetenga line special kwa ajili ya mashabiki. Na hisi mimi ndio content creator wa kwanza Tanzania kufanya hivyo. Kwa sababu mimi najua umuhimu wao. The time na muda wa kuwasikiliza nasikiliza. Ni wale ndo wananifanya mimi niwe mimi. Wale wakiamua ku unfollow button, hamna kampuni itafanya kazi na mimi.
Sahi.
Lazima niwaheshimu. So kwa nini kama wewe brother Juma yao unipigie simu au nitumie message afu nisirespond? Je, umenitia nini?
Sahi.
Umeelewa? Sababu mtu mmoja unayemdharau leo ndo alikuwa anaenda kubadili maisha yako. Kumbe ile dharau uliyoifanya ndio imeshindwa kubadili maisha yako kwa sababu tu unamzidi followers. Bro, kuna watu wana followers wawili afu ndo wana hatima ya maisha yako, na kwenye peji zao hawajaweka kitu chochote. Si umenielewa? Yes. Kwa hiyo ile ni ulimbukeni.
Uko kwenye mahusiano
Yes, nipo
kwa muda gani?
muda mrefu sana.
Sijawahi kukuona ukimposti mwanamke wako mtandaoni.
Mimi sio mtu wa vitu hivyo. Ukifika muda nitapost, kwa sababu lazima kuwepo na utenganisho kati ya familia na kazi. Na sio kwamba sijawahi kumpost, na mpost kwenye vipindi maalum. Ile ni duka, sio sehemu ya mahaba. Kwa hiyo dukani lazima tuheshimu
Lazima tuheshimu. Anakusapoti lakini kwenye kazi.
sana, 100% sana. Na hata kama anataka kukengeuka ananikumbusha.
Comedian gani ambaye unatamani kufanya naye kazi na aidha hamjawahi kufanya lakini una wish kufanya naye?
Kwa Tanzania hii ni wengi, ni wengi, ila kwa sasa nafikiria kabisa kwa mafikirio yangu mimi nafikiria kuanza kufanya kazi na Chino.
Na Chino.
My brother, tunawasiliana sana. Na nina sababu za kwa nini nifanye kazi na Chino. Mara ya kwanza niliwaza nifanye kazi na Bando na nikafanya naye na impact ikaonekana. Kwa sasa hivi nawaza kuanza kufanya kazi na Chino. Kuna ladha mashabiki zangu wataipata.
Kuna mtoto mmoja namuona mimi ujue pia naweza kuchekesha.
Mbona hukuwahi kusema?
No, mi naweza kuchekesha tena sio kidogo sana tu, alafu mimi naweza kufanya stand up comedy ambayo ni pure kabisa, chana na hizi za kulazimisha. Mimi ya kwangu ni exceptional. Sasa ukiwa comedian kucheka vitu vya wenzio ni mara chache sana, mpaka mtu awe na kitu cha kukufanya ucheke. Kwa hiyo mimi naangalia comedian wengi mnavyofanya. Mimi ofisini wananiambia Juma njoo, kuna watu washanifuata zaidi mara tatu, wanataka wani manage, nikamwambia mimi nina muda wangu wa kufanya vitu. Lakini kuna mtoto mmoja simjui, sasa hivi anafanya comedy kwa kufanya macho hivi.
Yule wa Mwanza?
Kwani yuko Mwanza?
Si nani Bravo?
Ni Bravo eh?
Bravo yule. Wa Mwanza yule.
Yuko Mwanza yule?
Yuko Mwanza.
Yaani trending issue yake yote imetokea Mwanza.
Really?
Hajakanyaga Dar mpaka sasa hivi. Nadhani sijui wiki mbili nyuma ndio tulikuwa tunawasiliana naye anataka kuja Dar.
Very yule ni comedian.
Typically.
Yes. Mimi nakwambia. Na take that mlete Dar es Salaam. Kama anataka kuja.
Anakuja yeye mwenyewe.
Kama anakuja Dar es Salaam, mchukue yule mtengeneze vitu. Mimi yule nakwambia, yule ni comedian brother.
Yaani yule comedian typically.
Na wakati mwingine bahati nzuri leo umekuja, mimi kwa sababu ukikaa hivi mimi sipendi sana kuwasemea watu, lakini kuna watu hawachekeshi na mko nao wako cheka tu, unaona, hawachekeshi, wanapoteza muda.
Wewe huwa unafanya hip hop, kwa nini usiwataje kwa majina?
Nitawataja muda ukifika.
Wataje hata wawili kwa kuanzia.
Nitawaambia. Nitawaambia kwamba wanapoteza muda.
Sema kuna wengine kweli kuna lawama za mashabiki kwamba mchekeshaji gani unapanda jukwani, yaani wewe ndio unacheka kuliko mashabiki.
Yeah. Yes, sahihi, sahihi. Lakini pia kwa sababu muda wetu unakwenda mwisho, mimi headmaster nataka ni kushauri kitu kimoja.
Yes.
Shikilia hapo hapo kwenye content za kuelimisha.
Yes.
Uko tofauti kwa sababu content nyingi watu wana copy copy sana vitu vya watu.
Yeah.
Endelea hapo hapo, lakini endelea kusoma sana.
Yeah.
Ukisoma vitabu, kuangalia watu wa nje, usiangalie watu wa ndani sana. Ni kama sisi watangazaji, ukiwasikiliza watu wa ndani sana utatangaza kama wao. Alafu hawana jipya. Kwa hiyo endelea kuangalia watu wa nje, alafu shikilia hapo hapo kwenye hicho unachokifanya. You are doing great na hicho kitu kipo kwako ndani kabisa since wakati huo mnafanya na nani na mnapita na tunakutana kwenye media na nini na nini.
Yes. Yes. Yeah.
Kwa endelea, lakini ongeza nguvu kwenye stand up comedy kama ambavyo sasa wameanza kuposti sasa, kwa sababu stand up comedy bado hatufanyi vizuri Tanzania. Hilo lazima tulikubali.
Yeah, kabisa.
Watu wanalazimisha tu, lakini kuna comedian ukienda hata na mzazi mweze kukaa kuwasikiliza, mnafumba macho.
Mnafumba macho.
Ukikaa hivi, nilimsikiliza mtu mmoja mkongwe alisema this is not, yani aliongea matusi sana na haitakiwi sasa, kwa sababu tunataka comedy anatufurahishe kuliko tena ukikaa hivi na umwangalie mtu aliyeko pembeni yako.
Unaangalia kwa mfumo wa la haula.
Kwa hiyo hongera sana kaka.
Aya, shukrani sana.
Na kitu gani ambacho ungetamani kuzungumza na comedian wenzio, lakini pia na audience ambao sisi ndio followers wenu, tunawafuatilia kazi zenu?
Okay. Kwanza ni kitu kikubwa cha kwanza ni kuwashukuru. Kuwashukuru sana. Lakini cha pili, wasijivishe umungu na ubora usio na sababu. Ubora sio lazima umsimulie mtu.
Sahihi.
Kwa mfano mimi sikumfuata mheshimiwa kumwambia mimi ni bora, aliona.
Sahihi. Aliona.
Juma sijakufuata kukuambia mimi ni bora, uliona.
Sahihi.
Yaani wasiwe na tafsiri ya upendo kwenye pesa. Wawe na tafsiri ya upendo kwa matendo. Yaani wengi sasa hivi ni kama vikoba. Hii kauli niliwahi kuisema mwaka mmoja nyuma, watu hawakuelewa, lakini sasa hivi najidhihirisha. Yaani comedian au ma content creator wameingia kwenye wimbi la kiki, alafu zile kiki za kipumbavu. Simeelewa, anaamini nikitengeneza bifu na huyu, nikimwongea vibaya huyu ndio nitaenda mjini.
Nitaenda mjini.
Alafu baada ya hapo kumbe natakiwa mimi ni rafiki yako, tuishi kirafiki. Mfano mimi naweza nikakwambia moja ya marafiki zangu kwenye hii tasnia, utashangaa. Huyu rafiki yako mbona siko naye mara kwa mara, ila utashangaa kweli. Wewe mara ya mwisho kuniona mimi na Lax ni lini? Au mara ya mwisho kuniona mimi na Ndutu ni lini? Sio naena? Mara ya mwisho kuniona mimi na Kiredio ni lini?
Lakini ni marafiki zako.
Mimi nikimpigia Kiredio hapa, wewe mwanangu na shida hata na 500,000 ananitumia. Simeelewa? Mimi nikimpigia Ndutu hapa au Lax na shida ananitumia. Lax aliugua kalazwa hospitali, ndio hapo napokuambia ma content creator wanafiki sana. Kalazwa hospitali mara mbili. Ya kwanza alienda, alilazwa Amana mpaka anatoka. Tulikuwa tunajirudia wale wale. Kalazwa mara ya pili, hospitali gani kubwa hii inaitwa nini? Muhimbili.
Watu hawaendi.
Mpaka unashangaa. Sio yeye. Na wakienda, akitokea mmoja akaenda, anaenda kujirekodi naye hivi. Nini hiki sasa yani? Yaani wewe umeenda kwenda kumsalimia mgonjwa au umeenda kutafuta followers? Sio anaelewa kiongozi. Tupo kwenye mkumbo mbaya sana.
Ule upendo hakuna.
Hakuna upendo. Mtu akija Juma unaumwa, afu akakurekodi ukajiona Insta, huo sio upendo. Anatafuta followers. Upendo ni kujitoa hata kama hauna mia, kamwangalie mgonjwa.
Sahihi.
Ni faraja sana mtu anapoumwa. Mtu anapoumwa huwaga 90% hahitaji pesa, anahitaji faraja.
Faraja, sahihi.
Kwa sababu sometimes pesa anayo. Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo hivyo ndo vitu vibaya sana, na soon sio muda mrefu comedian wengi watakuwa wachawi. Trust me. Ma content creator wengi watakuwa wachawi.
Wataanza kuroga.
Kwa sababu wanaona mafanikio ya mtu
Yeah.
ni hatari kwao. Kumbe walikuwa wanatakiwa wafanye kazi na kuondoa chuki.
Sahihi. Sahihi. Hiyo ni kwenye kazi yoyote, sio hao tu.
Yes.
Kwenye kitu chochote.
Sasa sisi tulikuwa tunatakiwa kufika huko.
Anyways, neno lolote la fans?
Nawapenda sana, Mungu awabariki na azidi kuwafungulia pale kwenye uhitaji wao.
Brother, mimi nakushukuru sana.
Shukrani sana.
Nakutakia kila laheri, na pesa ya Msigwa si ulishachukua tayari?
Iko fixed.
All right. Asante sana. Hapa nilikuwa na Headmaster, na kusema ukweli tuna vitu vingi sana ambavyo tumevizungumza. Mimi sasa naona hiyo process yake ya kusogea. Yaani sio overnight dream. Sio mtu amelala usiku asubuhi ukamkuta ni comedian anafanya vizuri. Sio mtu amelala afu asubuhi akapigiwa simu na katibu wa wizara kwamba njoo uchukue pesa. Hapana. Ni process. Mtu alikuwa anasoma, mtu akawa bodaboda, mtu akatoka Mwanza akaja Dar es Salaam. Ni kama sisi tulivyotoka huko walimu jembe mpaka tunafika hapa. Haiwezi kuwa tu ni tukio la siku moja. Kwa hiyo vijana ambao mko kwenye tasnia, tuendelee kupambana zaidi, tuendelee kuamini kwenye muda, lakini tusikate tamaa. Hilo ndo jambo la msingi sana, na hasa macomedian sasa, na muendelee kusoma na kufikiria nje ya box zaidi, vitu visio vinajirudia jirudia sana.
Yeah.
Content tunachosha watu, watu watakuwa hawatazami, watu watakuwa waangalii. Mimi naitwa Juma Ayo, Cawabe Media. Ukisubscribe pale inapendeza zaidi, utakuwa unapata taarifa zetu za kimichezo, za kijamii na mahojiano yetu ya kisiasa pia. Lakini pia usiache kutufuatilia kupitia Instagram pale, na mimi Instagram, Facebook pamoja na Twitter ni Juma Ayo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.